Ndugu zetu, niliwaambia kitu kimoja kwamba bado Mungu ananiandaa. Nitakuwa na midalo, wanasema midalo au mjadala fulani. Yes, na ndugu zangu Waislamu, nimetumwa na Yesu kwa ajili ya wokovu.
Jesus sent me for the revelation.
Kwa hiyo Mungu anatupa na neema ya kusoma na kuendelea kusoma na kuelewa zaidi.
God has given the grace of read and understand more.
Mwalimu, unaweza ukasoma.
Na alipopigiwa mfano,
Tubilieni kidogo.
na
Unahitaji kumshuti yeye. Mwanangu, yani ushuti kabisa anavyosoma. Qur'ani inaitwa Surat 43:57. Hapo hata Joidina hawezi kutafsiri.
Surati 43:57.
Ehe, kushuka.
Na alipopigiwa mfano mwana wa Mariam, watu wako waupiga ukelele, wakasema, miungu yenu kwani si bora kuliko huyu? Hawakukupigia mfano huo
Mwana wa nani wanapigia kelele?
Yesu.
Mwana wa Adamu. Watu wanapiga kelele, wanasema miungu yao si bora kuliko huyu. Nani? Isa anaitwa. Twende mwalimu.
Mfano huo ila kwa ubishi tu, bali hao ni watu wagomvi. Hakuwa yeye kwenye mabano Isa, ila ni mtumwa tuliyemneemesha na tukamfanya ni mfano kwa wana wa Israeli.
Isa. Ndio.
Na tungelipenda tungeli wafanyia miongoni mwenu malaika katika ardhi wakifuatana.
Twende mwalimu. Tuendelee.
Na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya Kiyama.
Na kwa hakika Isa bin Maryam ni alama ya subiri.
Basi
Mwalimu, rudi hapo. Hapo ndipo pana bomu.
na kwa hakika
Hapo ndipo palipo na bomu. Natamani kuambia ndugu zangu Waislamu. Twende mwalimu.
na kwa hakika yeye
Na kwa hakika hiyo ni Qur'ani.
ni alama ya saa ya Kiyama.
Ni kwa hakika Isa bin Maryam ni alama ya saa ya kiyama. Siku Isa atajitokeza, kila kitu kinakauka.
Basi usiitilie shaka
Subiri, sio usitilie shaka jambo hili. Anayoandika hapa ni mtume wa sallallahu alaihi wasallam.
na nifuateni.
Mtume Muhammad anasema usitilie shaka. Wewe nani utilie shaka? Waliokoka. Mwanangu, mtu asikudanganye kwamba umeokoka uende Uislamu. Hapana. Makofi yameweka hapo. Unaweza kusema oh, baba watamkamata. Kwa ajili ya Yesu tupo tayari. Hii kitabu si mimi nimeandika, hii ni Qur'ani, si tafsiri kwa akili yangu. Mwalimu, rudia hiyo, rudia tena mwalimu.
Na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya Kiyama.
Yeye ni alama na saa. Siku atajitokeza pa kila kitu stop, kwisha bali. Uislamu naamini Yesu ndiye alama ya kiyama, yeye ndiyo mfano hatua. Siku Yesu atarudi, wewe na mimi hatuamini Yesu atarudi kwa njia ya baragumu.
Tunaamini
Wathesalonike wa pili sura ya 4 mstari wa 16 simeandikwa, kwa njia ya baragumu waliokufa watafanya,
watafufuliwa.
Bwana atarudi. Maranatha. Mwalimu, tuendelee, malizia.
Basi usiitilie shaka
Wewe nani utilie shaka?
na nifuateni.
Nifateni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka
Hii ni njia iliyonyoka. Ipi? Njia ipi?
ya Yesu Kristo, ya Isa bin nani?
Ah, bin Maryam.
Bin Mariam.
Hiyo ndio njia iliyonyoka. Sasa wewe ni Muislamu, hata Qur'ani au mimi ni nani? Mwalimu, mimi unaona, mimi nitaolewa tu na Muislamu, nitamgeuza apendavyo Bwana. Apendavyo Bwana. Ka.